Si Mzee Sadi yule? Au macho yangu? Jamani ule mkoba si ka. Shaharibu. Yule azungumza na Mzee Sadi. Na ule mkoba ndo tu wa pesa sasa hivi kule kwake. Useme jamaa na miwili ile. Sijui rudi. Hajaniona. Takabadilisha njia maana hii ishakuwa fedha hii. Hii ndo doria ya ntaa kwa ntaa, nakwambia hiyo na kidizi nitakauka nacho. Hiyo na kikuku nitakauka nacho. Mambo yangu. Kama si Mzee Sadi yule. Tena nakwambia na mkoba ule ule. Ule ule mkoba niloacha kwake dakika hizi mbili. Halafu mzee namuona sinamwacha akizungumza na simba huyu. Huyu haiwezekani muda huu akashafika hapa kwa mwendo ule. Hata haiwezekani. Kuna nani hapa? Hapa kuna nani nakwambia. Kweli watu wacha wela huyu kankisiri hasa hapa mtaani. Au kashajua kama namuibia. Kwa sifa za Mzee Sadi. Laiti kama yajua hasa kama namuibia. Basi ingetosha hapa mtaani, hajajua huyo. Sijishuku bure. Na tabidi nrudi kwa Simba, hamuulize Simba kwa akizungumza naye nini Mzee Sadi. Maana naona sasa Mzee Sadi hapa mtaani wangu kama ni 20. Jamaa mpitie. Mpite hapa. Bora mpite huko. Namuuliza Simba, anambia hasa kwa akizungumza naye na Mzee Sadi. Maana naona mkoba hasa ndio ulionitia mimi mashaka. Simba.
Vipi?
Simba sikiliza. Mie nakuja jambo moja tu naambia. Nataka nikuulize wewe kwa ukizungumza na nini hapa na Mzee Sadi?
Mzee Sadi.
Mzee Sadi, hu Mzee Sadi humjui? Simba usinilie maneno, nakwambia vipi? Hapo kwa ukizungumza na nini na Mzee Sadi?
Hame Mzee Sadi niongee naye nini? Na wakati mimi hapa nilikuwa na rafiki yangu hapa Faridi. Mimi sijaongea na Mzee Sadi.
Jamaa. Uongo hauna sura. Wewe sasa hivi mimi napita hapa nakuona azungumza na Mzee Sadi, sasa hivi anaambia hujazungumza na Mzee Sadi.
Mimi hapa ninakaa ninazungumza na Faridi rafiki yangu kuhusu masuala ya mtihani kesho. Mzee Sadi melo na mwezi sijaonana naye. Hata nikionana naye mimi naye naongea nini wakati mtu mzima?
Tena nakwambia kanikausha macho, asema sema kwa kubanika. Wewe mimi napita hapa nakwambia tena napita muda si refu hapa nakukuta hapa. Kunkaa hapa Mzee Sadi yuko kankaa hapo mwazungumza. Sasa mie sitaki nini, sijaja kwa ubaya. Mimi nitakacho kujua kwamba wewe kwa ukizungumza naye nini, hichi kitu kwa ukizungumza ndo kitakacho mimi nikijue.
Mzee Sadi. Mimi sijazungumza na Mzee Sadi.
Hapiti hapa siku hizi. Sasa mie Faridi sinjui na Mzee Sadi sinjui.
Asa nakushangaa wewe hapo unasema hapa nazungumza na Mzee Sadi.
Sawa, kama kushakataa wasema hukizungumza na Mzee Sadi, basi tuyache. Tuyache hayo. Nikuulize jingine. Hujasikia lolote hapa mtaani dakika hizi?
Alhamdulillah mpaka sasa hivi sijasikia chochote. Kwani kuna nini?
Kweli?
Sijasikia chochote. Au ndio unanitega tega hapo unataka uingie ndani uibe? Mimi nakuja kuelekea polisi mara hii.
Mimi Simba koma meta beyo nshaiacha zamani. Mie siibi sasa hivi nakabidhiwa msikiti alafu tena niibe.
Kwa kabisa msikiti sio hoja hiyo. Unaweza hata ukaiba.
Nakuuliza mie. Wewe hujaniambia hujasikia chochote
Kuhusu nini?
kuhusu chochote kile? He!
Vipi?
Alo, vipi wewe?
Mzee Sadi
Vipi? Oya we, kwanza kibacha. Kidogo ile. Haya tu.
aka tena jamaa tena. Mzee Sadi kampanda cheo basi mwaka huu. Kama jamaa kila ndapo namuona yeye. Anka kitako mzee mfisadi huyu. Ma. Hivi pesa yangu vya mzee Sadi vishantoa jasho asijafika popote. Ela nakwambia kwa jasho nshalotoka. Sivirejeshi. Hata siku moja. Kapotea. Hao jamaa mawazo tu haya. Maana sikuwa najitisha wa kivuli changu. Kampotea. Si salama hapa. Jamaa natishwa kivuli changu. Hapa si pema. Mzee Sadi hasa ni mtu wa ajabu. Kwa macho ya kawaida utamwona ni mzee tu wa kawaida. Ela nakwambia huyu mzee ana maajabu hasa tena maajabu. Halafu hii pesa nivujisha jasho hata sijaitumia hata senti. Au hii ndio ile iliyoandikwa mtu ale kwa jasho. Mzee Sadi kanaamua kwanza nisokote we ishavuja jasho ndio tena ataniachia niitumie. Na kwa nini mzee Sadi wasimpe ajira benki? Awe ni mtambo maalum wa kulindia wizi. Maana benki hasa ndo kwenye pesa. Sasa yeye akiwa hapo pale, mtu akichukua ile senti akiingia nao kwenye gari yumo mzee Sadi. Akikaa kwenye dukani yupo mzee Sadi. Yaani atakapokwenda kuliko hata CCTV. CCTV watu walifunika magunia wakafanya kwao. Lakini kwa kipaji cha mzee Sadi mimi nitakwenda shauri. Mara hii mimi nangia sipo na kwenda iba sipo. Huu wizi huu. Ela na mie nitakaonesha ujabari. Sasa nitakaonesha umwamba. Na mimi nitakaonesha umwamba. Sirudishi senti. Oh, kibocho.
Ah, baba, mbona uko hivyo leo? Nakuona kama huko sawa, wawazawaza. Kwa nini wawaza hivyo?
Mwanangu nasawijika.
Haya, kwa nini tena?
Lilonifanya hasa mimi niingie kwa dimbwi la mawazo ni ile habari nzuri ulioniletea kwamba wewe wanaambia kumsoma vizuri na wafahamu vizuri skuli.
Ah, sasa hicho ndo kilichokufanya wewe uwaze namna hiyo?
Ehe, maana ufahamu habari ulioniambia mwanangu, habari hii inifurahisha sana, ila pia initia mashaka na mashaka yangu makubwa. Pesa mwanangu, najua kwa maelezo ulionipa kama wewe kwa skuli ni hodari, hususan somo la Kiswahili, najua hiyo ni safari mpaka chuo, husimami pahali.
Ah, mie kweli nafahamu mie.
Tena kwa Kiswahili na methali? Ah, humu ndo kwao.
Sasa mimi mashaka yangu mwanangu, wajua kila hatua kwa taka pesa.
Ehe.
Na mimi pesa babayo sina.
Ehe.
Nishauza vikataa kataa vyote. Sasa hapa mimi nawaza njia gani mfanye mwanangu ili nkwende. Mimi najua hapo mwanangu naekeza. Kukusomesha wewe mimi nikuwekeza. Tayari?
Ehe.
Sasa lakini unaambia hapo wafahamu sana methali.
Ehe.
Hapa hasa ndio roho yangu huwa barda. Afurahi. Maana mimi naishi kwa methali. Banda hili nishinda mimi kulimaliza na kuandaa wewe.
Eh.
Lakini si vibaya.
Ehe.
Usihuzunike mwana. Mimi nitajitahidi kadiri ya Mungu atakavyonijalia. Taiba, tanyang'anya, takopa. Lakini mwanangu, safari ya chuo mimi sitaki nisimamishe pahali popote.
Haya.
Ha?
Ehe.
Sasa nataka nikuulize methali zangu mbili tatu unijibu.
Ehe.
Hii kwangu kama chai.
Ehe. Niuliza tu methali. Wewe niuliza tu.
Haya. Kutangulia.
Wewe ndo wa mwanzo.
Ona wewe wa pili, maana kwambia leo nitaka kukamata, leo nakwambia nkusha kwambia nitaka kufirigisa watu waitane.
Sawa, uko mbele. Yule hata kutoka kwake hajatoka. Haya, nani atakayetangulia? Atakayefika mwanzo ni nani? Yule aliyetangulia.
Nzara mwiba.
Haujanchoma.
Kweli. Nzara mwiba?
Haujanchoma, mtu utaudharau vipi mwiba? Hata ukiwa mdogo hawezi kuudharau kama ushanchoma. Haujanchoma huyo bado. Ndo akawa udharau.
Insha shaibiwa. Mimi shaibiwa, nauza vitu vyangu bure, ala hana masomo mawili. Wewe walinitia hasara bure. Bora ngeniambia zile pesa zangu mehamaliza ili jengo. Na kuuliza mesali wanaambia haujanchoma. Hauja nini? Vita vya panzi.
Havina kelele ya risasi.
Nitaka nicheke lakini uchungu alichungulia. Mimi nataka nikukamate, nikufirigise na hii ardhi. Watu waitane. Maana nakwambia ushanitia hasara, ushanitia hasara. Asante yu. Asante yu, ushanitia mimi hasara.
Ha, vita vya panzi, panzi wapigana wauana wafa, huyu anchukuliwa na huyu, huyu kachukuliwa na huyu. Kuna kelele za risasi hapo watu wakaitana wakachungulia?
Ah, mama yangu havina kelele. Havina kelele.
Hakuna.
Havina kelele. Kukungeni
Hana mwenyewe.
hana mwenyewe.
Ehe.
Wewe kufanya nini hasa roho yangu merizike?
Kukungeni hana mwenyewe.
Kukungeni hana mwenyewe ndio jibu la hilo.
Arandaranda tu, atangatanga atafuta pakulala, pakula. Haya, ana mwenyewe huyu.
Anumanuma tu.
Ehe.
Kama unumanuma vyoe, huna masomo tama ule ndio ukinumanuma tu uko skuli. Ila wewe una akili?
Mnazo.
Mimi nakwambia ni kwa hika furaha nija. Najipa hope mie kama mtoto nakwambia nakusudia hata banda niliuze mie. Ili banda mimi nakusudia kama wewe kunkwenda chuo mimi niliuze. Takwenda kaa kule kwa marehemu babuyo porini kwenye kile kibanda cha ngongo. Ila nakwambia kwa mantiki hiyo mimi nakwambia nishakula hasara. Ukupigao?
Urejeshe.
Eh?
Ukupiga urejeshe.
Ndio jibu.
Ehe.
Otoka hapa, tokea. Tokea hapa.